Msanii tizama alipoambiwa anaelimisha jamii. Sasa wengine washatuhumiwa ndio hao hao ambao wanaelimisha jamii. Baadhi yao tunasikia sasa kwamba wanashughulika na madawa, na kila mmoja sasa hivi kila anoguswa anasema mie siye, kila anoguswa mie siye. Sasa anayaleta nani haya? Haya lazima kuna watu maalum wameshughulikia, na hali ndio ishakuwa hivi. Wakati mwingine unawakuta hawa waliotumia haya madawa ya kulevya si watu ambao wenye nadhari nzuri. Unaweza ukamkuta kijana gari anaiona hivi anakata makusudi, anasema anavuka makusudi, anavuka makusudi, gari anaiona anavuka. Umeona, hata upige honi kinamna gani, maana yeye ndo umo kidogo tu anataka akaongezee, kwa sababu ukishamgonga yule tayari ushampush ile bap. Jamaa mmoja alipopigwa sasa, maana alipigwa na gari, tukasema yule sijui kama atapona. Basi kujiona ile afadhali afadhali, tukasema utabidi unilipe brother, utabidi unilipe. Yeye anachotoa maneno alipwe, itabidi unilipe brother, pamoja na kwamba hospitali nitaenda mwenyewe, lakini wewe toa hiyo hela. Wewe mtu gani wewe? Wewe mtu gani wewe? Hata huduma ya hospitali haitaki. Anasema hospitali nitaenda kujiangalia mbele kwa mbele, hospitali mbele kwa mbele huko. Mbele kwa mbele nitaenda angalia habari za hospitali, wewe lete hiyo hela. Tena pale mnapatana, tena mnapatana sio mazahara. Basi kama utampa hivi kiasi ya tuseme labda ampe 20,000, kidogo kwa ulivyonigonga sasa hii kidogo. Na yeye ndo alisababisha umgonge. Umenigonga hii hela ndogo, ongeza na 20. Ongeza na 20 na wallahi uondoke hapa, gari yote ipasua hiyo. Uondoke. Maana kashachanganyikiwa. Na uondoki kweli, uondoki kweli. Ilo vurugu lake hatari. Anasema nataka nikapone, akapone au afe kabisa. Hii ndo hali waliokuwa nayo vijana hao. Wamejisahau na ni ndugu zetu washapata na maafa. Sisi wenyewe sijui kama tutatoka salama. Mwenyezi Mungu atuvue na balaa hili. Mwenyezi Mungu atuondoshe na shari hii. Ni hali mbaya kweli kweli. Sasa hivi wazee wanapiga kelele, hata warithi wa kurithi mali zao hawana. Wengine wasema hizo mali za kurithiwa siku hizi ziko wapi, njaa hii? Ala, zipo mali za kurithi. Ilikuwa inatakiwa wewe hata kama baba yako shekhe, mali ya kurithi kwanza ulikuwa urithi ilmu. Wako wapi watoto wa mashekhe wakarithi ilmu? Mbona watoto wa viongozi tunawaona anarithi madaraka? Yeye anamwambia mwanangu soma, kesho kutwa mimi nataka kufanya mipango uwe mbunge. Na kweli atakuwa mbunge, anaanza hapo. Mara unasikia mtoto wa mzee huyo alikuwa huyo ameinuka. Wetu sisi tena ndio hivyo. Hawana cha kurithi wanasema. Kwa hivyo warithi nini? Viroba. Unamkuta mtu anapiga viroba tu. Yeye akiamka kwenye viroba, akilala kwenye viroba. Ni hatari kubwa sana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu.